Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Na Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. E Mungu, ulimfanya mwanao baada ya kushinda mauti. Tunakuomba wajalie watumishi wako marehemu, raia wa nchi yetu waliouawa wiki ya uchaguzi, waweze kukutazama milele wewe uliyemuumba na Mwokozi, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Hekima ya Sulemani. Pendeni haki, enyi waamuzi wa dunia. Tafakarini habari za Bwana kwa moyo mwema na kumtafuta katika unyofu wa moyo, kwa sababu huonekana nao wasiomjaribu na kufunuliwa kwao wasiokosa kumwamini.
Mradi fikra zilizopotoka hutenga wanadamu na Mungu, na enzi yake ikijaribiwa huwafadhaisha wajinga. Hekima haingii katika roho ya mtu awazaye maovu, wala haikai katika mwili wa mtu aliyefungwa rehani na dhambi. Kwa kuwa Roho Takatifu yenye maadili huikimbia hila, hubumburuka kujiepusha na fikra zisizo na akili, hufadhaika kuingiwa na udhalimu. Maana hekima ni roho ambayo huwapenda wanadamu, wala haimwachilii mkufuru hatia ya midomo yake. Kwa sababu Mungu huvishuhudia viuno vyake na kuusimamia hasa moyo wake na kuusikiliza ulimi wake. Roho ya Bwana imeujaza ulimwengu, nayo inayoviungamanisha viumbe vyote hujua maana ya kila sauti. Neno la Bwana. Uniongoze katika njia ya milele, e Bwana. E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Uniongoze katika njia ya milele, e Bwana. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukamwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Katika njia ya milele, e Bwana. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Uniongoze katika njia ya milele, e Bwana. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza, na mkono wako wa kuume utanishika. Uniongoze katika njia ya milele, e Bwana.
Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia,
Haleluya, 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 haleluya. Mungu alikuwa ndani ya Kristo Akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Jilindeni. Kama ndugu yako akikosa, mwonye; akitubu, msamehe. Na kama akikukosa mara saba katika siku moja, na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngewaambia mkuyu huu, ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Neno la Bwana.